Wakazi wa jiji kuu la Nairobi, hujambo na karibu. Jina langu ni Felix Mwita. Mkenya, maisha na uhai ni mambo ambayo yanafaa kutunzwa kwa gharama yoyote kwa kupokea matibabu yaliyo sawa. Kinyume na haya ni kuhujumu maisha ya binadamu. Kuna baadhi ya kliniki na mahospitali ambayo huwatibu wagonjwa jijini kinyume na maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Kwa kufanya hivyo, idadi kubwa ya hospitali hizi hupoteza maisha ya wengi kwa kutokuwa aidha na vifaa hitajika, mazingira sawa ya kufanyia kazi, ama wahudumu wa afya gushi ambao hufanya kazi kwa njia mkato. Ukatili hii kuendelea kutendeka katika serikali ya Gavana Johnson Sakaja ni ndoto ya mchana. Mapema leo, katibu mchapakazi Bwana Geoffrey Mosiria, kufuatia maagizo ya Gavana Sakaja, amefunga hospitali ya Muteithania katika mtaa wa Kawangware, Kongo, kwa kufanya kazi kinyume cha sheria. Bwana Mosiria pamoja na mwenyekiti wa kamati ya afya ambaye pia ni mheshimiwa MCA katika kata ya Mountain View wamehoji kwa muda wenye hospitali, na katika mazungumzo yao wamekubali kwamba wamefanya makosa mengi ya kimatibabu ambayo imepelekea idadi nyingi ya wagonjwa kupoteza maisha. Katika ziara ya kufunga hospitali hii kumekuwa na mwakilishi wa baraza la madaktari Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, Mohamed Ahmed, shirika ambalo hufanya kazi sambamba na serikali ya kaunti ya Nairobi, limefanya ukaguzi wa hospitali na kugundua kwamba hospitali ya Muteithania haijatimiza viwango vya afya, na hii imefuatia vifo vya watu wengi ambavyo vingeweza kuepukwa katika vituo vingine vya matibabu. Mchapakazi Mosiria amesoma leseni ya hospitali kwa njia ya mtandao na jina limekuwa tofauti na jina la hospitali ya Muteithania. Sasa imeonekana wazi kwamba hospitali hii imekuwa ikifanya shughuli tofauti na mahitaji ya viwango vya afya kwa jina lisilo la hospitali. Gavana Sakaja alipokula kiapo aliahidi wana Nairobi jiji la matumaini, utaratibu na fursa, na ndio maana gavana yuko tayari kuhakikisha afya inapewa kipaumbele. Gavana aidha hatavumilia wale wanaojifanya kuwa madaktari wa kuchota pesa kutoka kwa Wakenya wasio na hatia wakati wao ni waganga wa kienyeji. Akitoa taarifa, mchapakazi Mosiria amesema jukumu lao ni kulinda maisha na hawataruhusu hospitali na kliniki bandia kuendelea kufanya kazi tofauti na maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya.
There have been complaints on social media, on all platforms about losing lives, of about clients, mothers losing life in this facility. And as the county government, our work is to protect lives. We are not here to kill any business. Our work is to facilitate business. But at the end of the day, we need a city of order, dignity, like the governor promised, hope and opportunities for all. Si ndio? But what we are finding here is different. So we have closed the facility down. We are
Ukaguzi wa mara kwa mara wa hospitali utakuwa utaratibu wa kila siku. Mchapakazi amewahimiza wananchi kuendelea kusaidia serikali kuondoa hospitali na kliniki mbaya katika jamii.
No, this is our routine work to be a day-to-day work which we'll be doing in Nairobi. We are also urging the members of the public that any clinic operating illegally, just call 1508 and report, and we'll send our team there immediately.
Maurice Onyango pia ametoa taarifa.
Hapa kuna watu wamekufa wengi sana, na hiyo complaint inatoka kwa wananchi. Juzi kuna mama anaitwa mama wa Maureen. Oh, ni huyu. Huyo alikufa aliita Maureen Atieno. Maureen Achieng. Na hiyo kifo yake haijulikani juu sisi kama county tumekuja tuangalie alikufa ile normal death ama kulikuwa na negligence. Na from the preliminaries tumeona kuna negligence ambaye inafanywa and with non-professionals. Now we are sending a strong message to Nairobians. If we find you operating a clinic, operating any medical facility without approvals, without license, we'll catch up with you. We'll arrest you, take you to court.
Mchapakazi ameagiza magari ya wagonjwa ambulance kuwapeleka wagonjwa katika hospitali zingineko kama vile Mbagathi, Mama Lucy Kibaki na Pumwani kulingana na hali ya mgonjwa, kwani tayari wamefunga Muteithania kwa kazi chwara ambayo imepelekea watu wengi kupoteza maisha. Felix Mwita, Nairobi.